Hapa tuko na RayVanny V Vanny Boy all the way from BET. Mambo vipi?
Fresh sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Hongera.
Asante sana.
Kwanza niambie, unajua purukushani za tangu ulipofika unajisikiaje sasa hivi?
Kiukweli nafurahi sana kwa sababu ni upendo wa ajabu watu wamenionyesha, management yangu wote wamefika, mashabiki wanaompenda RayVanny, wanao support ambao wanaona kabisa hii tuzo ni yao wamefika, nimefurahi sana.
Okay.
Yeah.
Niambie kabla ya tuzo kwanza, watu gani ambao ulikutana nao before the day of the awards?
Kabla ya tuzo, kwa sababu kwenye hotel tuliofikia wasanii sote wanaotokea Los Angeles, wanatokea miji tofauti. Kwa wakati tuko pale walikuwa wanafika wasanii tofauti tofauti. Wanafika pale wakina Busta Rhymes, wamefika wakina Snoop, wamefika wasanii wengi. Kwa mimi niko pale tunawazumu, wanapita, watu wanakuja na wengine wanakuja na Ninja, unajua hivyo.
Yeah.
Mashabiki wengi pale nje nini nini, kwa nilikuwa na wengi nilikuwa nawaona, lakini tulikuwa hatujakaa ile kukutana nao kuongea.
Okay.
Lakini baada ya tuzo ndo tu wengi nimekutana nao tumeongea.
Nataka uniambie baada ya tuzo.
Ya, baada ya tuzo kuchukua nilikuwa na Colin, ni mtu kutoka Universal, na pia nilikuwa na Mohamed, ni manager wa Jason Derulo.
Okay.
So nilivyokuwepo naye alikuwa ni introduce kwa wale watu. Kama pale nilikuwa niko na Fat Joe, nilikutana na DJ Khaled, Lil Wayne, Chris Brown, wakina Karrueche pia.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa ananiambia bwana msanii wangu anaongea, how you doing? You look, I love your suit man. Naongea hapo ndugu yangu nikutana na mtoto wa Young Money. I love the way you look man. Basi mimi nilikuwa pale nashangaa tu, naona kila kitu surprise. So nikutana na watu wengi. Yeah.
Okay. Niambie wakati wa kule ndani ulikuwa umekaa na wakina nani?
Kwa sababu tulivyoingia pale zinakuwa ziko row tofauti. Sehemu yenyewe mnakutana ni sehemu ya red carpet. Kabla mjatoka red carpet kuna mashabiki nyuma. Kwa kama kuna nafasi hivi. Hapo ndio tulipokuwa tumekutana wengi kwa sababu wanapita mmoja mmoja na row ziko tofauti. Sasa mimi niko row nyingine tofauti na row ambao wameenda wasanii wengine. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa upande wetu na wenyewe walikuwa wamekaa upande wao. Lakini kabla hatujaingia ndani kwenye ukumbi kuna sehemu ndio tulikuwa tumekaa.
Okay.
Ndio hapo mpito akina Amber Rose, walikuwepo akina August Alsina. Yeah.
Okay. Kuna watu ambao labda hawakutazama BET Awards na labda mpaka sasa hivi hawajatazama, lakini sasa hivi wanaangalia AyoTV Entertainment. Ni kitu gani ulikiongea pale juu?
Cha Kiswahili au chafanya?
Uliongea Kiingereza, lakini sasa hivi mimi nataka wenzangu watu waelewe uliongea kitu gani.
Niliongea kwamba nashukuru, sikumbuki lakini hicho kitu nikiongea. Lakini sasa niliongea kwamba nashukuru mashabiki wote ambao walinipigia kura, na pia niliongea kwamba namshukuru sana Diamond, nikamdedicate pia tuzo kwa sababu ni mtu ambaye alijisacrifice, alijitoa kwa ajili yangu yani, kuna kipindi kutoa hata ngoma zake mradi atupromote sisi. Na pia nikamwambia mamangu pia atafurahi sana akiona mwanae nimepata tuzo, kwa sababu mamangu mimi alikuwa anaona toka kipindi napigana, toka kipindi naungaunga nauli nije da, mamangu alikuwa anaona jinsi ambavyo na struggle, naye alikuwa anaumia na sometime ananipa nauli mimi nije huku nifanye mishe zangu. Kwa akiona hivi nimechukua tuzo na mimi hata mwenyewe alikuwa ana furaha.
Okay.
Kwa nikamwambia najua mama utakuwa unafurahi kwa ajili ya mwanangu nimepata tuzo.
Hii ni first time Mtanzania ameshinda tuzo ya BET Award.
Yeah.
Naelewa eh? Wewe unaiona, yani unajisikia, yani unajisikia una deni, unajisikiaje yani?
Kiukweli nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo nipo, kwa sababu mimi naamini kila kitu anakipanga Mwenyezi Mungu. Ni kwa mara ya kwanza tuzo ya BET imekuja Tanzania, na sio tu ya BET ya Afrika. Hii ni BET International.
Yes.
Ni tofauti kwa sababu kategoria ambayo nikopo mimi ni kategoria ambayo inahusisha Europe, inahusisha Africa, inahusisha na USA. Kwa kuna Skip Marley kutoka Jamaica, kuna Changmo kutoka South Korea, kuna Dave UK kutoka London. Kwa kuna watu wengi afu wasanii wakubwa pia. Kwa mimi kutoka Tanzania na kuchukua sio kitu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba na deni kweli la kufanya kazi kubwa zaidi ili tuendelee kupata zaidi zaidi na zaidi, ikiwezekana tuende hata Grammy na nini na vitu kama hivyo.
Safi sana. Niambie story behind picha yako wewe na Jason Derulo.
Jason Derulo tumefanya kazi, kuna project ambayo tulifanya kwa studio ambayo tulikuwa mimi, yeye na Bebe Cool. Lakini pia kuna kazi ambayo nimefanya naye mimi na yeye kwenye studio yake.
We.
Yeah.
Okay.
Ndio ambayo
Ilikuwaje mpaka mkafanya naye kazi?
nilikuwa niko hoteli. Tulikuwa tumetoka kwenye event ya BET. Yeye alikuwa yuko club. Yuko yeye wakina Future akina nani. Kwa baadaye alipotokea club akaenda studio, akanipigia simu Mohamed ambaye ni manager wake, akaniambia bana jamaa yuko studio, so mnaweza mkaja.
Kwa Jason mlijuana kwenye Coke Studio afu mkaelewana?
Yeah, nikachukua namba yake kwa sababu kwa studio ilikuwa ngumu sana kuna nili kukaa naye jirani, kwa sababu hata kurekodi kwake alikuwa yeye akiingia na rekodi anatoka. Na nyinyi ndio mnaenda mnarekodi, hamkai sehemu moja kurekodi.
Okay. Nilikuwa naongea na Tale akaniambia kwamba Jason amekuelewa.
Ili
Hem, niambie hiyo.
Ya sana sana, nashukuru Mungu sana kwa sababu jamaa ametoka kukubali sana kazi yangu. Tubadilishana namba tukiwa Kenya kwa sababu baada ya kumaliza kwa studio usiku kuna after party. Kwenye after party alikuwa amewekewa ulinzi kaka peke yake, akamwambia mwacheni leo aje akae tukae wote. Kwa kukaa pale wote ndo nikachukua na namba pale tukaongea, kwa hapo ndo tukaanza kuchat.
Okay.
Yeah.
Kitu gani unaweza kuambia Watanzania wanaangalia sasa hivi na waliokuja kukupokea? Maana mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nishachoka purukushani.
Anachoweza kusema kwamba mimi nashukuru sana mashabiki wote ambao wanamsupport RayVanny. Mimi ndo kwanza naanza, kwa hiyo naomba watu waendelee kunisupport. Ni mwaka mmoja tumeweza kupata BET na mimi tukienda kusapotiana vitu vingi vizuri vinakuja. Na mimi sitawaangusha, kazi nzuri zinakuja, waendelee kunisupport.
Okay. Hiyo ni kuhusiana na BET. Lakini Ray, kuna maswali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini hatuoni wewe na Zari mkiwa karibu? Kwa nini umepokea tuzo Zari hajapost? Ukiwa kwenye birthday yako Zari hajapost. Ni kwa nini?
Nachoweza kusema kwamba Zari ni mtu ambaye mimi namheshimu sana na mimi naye ananiheshimu sana. Wakati nimechukua tuzo alinitumia message, hongera na nini, na mimi nilishukuru kwa sababu na nilikuwa ndo yeye ndo mtu wa kwanza kunitumia mimi message. Kwa hiyo sometimes kupost kwenye account ni mtu apende, lakini pia kuonyesha tu kwamba ame appreciate. Angekuwa hajanitumia hata message ningekuwa naanza na tatizo naye gani, na ni lazima ningemuuliza. Lakini mimi sijui kwa sababu gani hajapost, lakini mimi naamini ananipenda na naamini ana support kazi yangu. Labda tu sometime anapitiwa labda.
Okay, asante for your time.
Asante sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.